Matamshi ya Rais William Ruto kuwataka polisi kuwapiga waandamanaji rais risasi miguuni yanaendelea kuzua gumzo, huku baadhi ya mawakili wakisema huenda akajipata kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC kwa mara ya pili. Wakili Edgar Busiega anaitaka serikali kutumia njia za kisheria kuwakamata na kuwashtaki waandamanaji wanaozua vurugu, akisema ni kinyume cha sheria kwa serikali kuwapiga risasi wananchi waliochagua. Aidha, wamedokeza kuwa Rais Ruto huenda akakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kimataifa ikiwa ataendelea na matamshi kama hayo, akimtaka kutoa semi za kuwaunganisha Wakenya na sio kuwatenganisha na kuleta chuki baina yao na polisi.
Kenyans are more angrier, and Kenya is bigger than an individual. I'll say the president was not well advised to make that a declaration that people should be shot. No life is lesser. No life is less important than another one. I will say there needs to be a conclave, there needs to be a deliberation towards liberating the people as a whole, but not to use brute force to punish people. The president cannot be subjected to prosecution in Kenya, but the president is not above the international law. The international collaborators, the international players are watching. You are certainly aware of the ICC. If that persists and if that order is complied with, this country does not have a short of leaders to pursue an angle of international criminal prosecution against whoever directed that people should be killed.
Watu wa Kenya hawako tayari wa watu wake kupigwa marisasi kwa sababu tuko na utawala wa kisheria. Kama mtu amekosa apelekwe kotini, mtu afanyiwe kesi na akipatikana na hatia afungwe. Lakini mtu kupigwa risasi, hiyo ni hatia ingine ambayo sisi hatuko tayari sana kuiona ikitendeka.
Wanafunzi wamehimizwa kutilia maanani ukweli na uwazi kwenye masomo.